Nikamwambia Roho Mtakatifu ni nani? Kama huyu binti, angalia, wanakula nyama, wanakunywa damu, wanasema wanataka damu yao waongeze nguvu, na wanapokuwa wanafanya hivyo wanaongeza nguvu kule katika ulimwengu wa giza. Sasa wewe ni mtumishi, umeokoka, umemaliza kuokoka, hauna nguvu. Ndio maana nimekwambia kama hauna nguvu za Mungu unaweza kwenda kushuhudia, ukashangaa umeenda kushuhudia mahali ukageuzwa nia yako, ukageuzwa wokovu wako, ukageuzwa kabisa. Kuna watu wamevuviwa nguvu ya kuzimu, yaani ana nguvu ya sumaku. Unamwambia habari za Yesu, alafu akikuangalia ndani yako, huyo Yesu unayemsema hauna. Kwa hiyo anakuataki, anaweza akakurushia bomu ambalo hukutegemea. Bwana Yesu asaidie. Si mnaweza mkaambia huko watumishi, toeni mwambie upande huu. Haleluya. Alafu niletee madhabahu yangu. Kwa hiyo hakikisha kabisa ndani yako tunaposema maombi, cha kwanza ruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Roho Mtakatifu ndiyo msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukuelekeza. Maana yake huyo ni kama jicho lako. Nimesemaje? Roho Mtakatifu ni kama jicho. Ukimkosa Roho Mtakatifu jicho, njoo, njoo, hata kama amebeba mtoto. Mlaze baba, mlaze. Bwana Yesu atusaidie. Hebu nisomee huo mstari nikwambie.
Warumi 8:26.
Warumi 8:26.
Neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye
Neno la Bwana nasema kadhalika, sikiliza huko. Anasema kadhalika Roho
hutusaidia.
utusaidia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia wewe. Sema amina kama tuko hapa. Unaposema maombi lazima uwe na nguzo. Roho Mtakatifu ni nguzo za kukujenga wewe Mkristo. Kwa nini leo tuna Wakristo fito sio nguzo? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mbali na hawa watu. Halo. Lazima uruhusu Roho Mtakatifu afanye mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu afanye mapenzi ndani yako. Kuna wakati tunahitaji mapenzi ya Mungu yasimame, sio mapenzi yetu. Mwimbaji anasema hivi, mimi nipungue, wewe ufanye nini? Uongezeke. Unamhitaji Mungu aongezeke ndani ya wokovu ulio nao. Wokovu ulio nao ukidumaa ni kama mtoto aliyeugua kwashakoo. Mtoto aliyeugua kwashakoo ni gharama sana kumuinua. Utatumia gharama sana kumuinua yule mtoto. Utatumia lishe kubwa kumuinua yule mtoto. Yaani inaweza ikakuchukua hata miaka 10 yule mtoto hajakaa sawa. Kwa sababu gani? Amedumaa. Sasa Wakristo, ukishadumaa, umeokoka lakini umedumaa. Ukishadumaa unaondoa appetite. Unaondoa hamu. Unaondoa hamu ya mtu aliyeokoka, mtu wa ndani. Kwa sababu nini? Tunamdhoofisha roho. Yule roho hawezi kujifunua kwa sababu ya udhaifu ulio nao. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sema Roho Mtakatifu. Tunamsikia hapa Warumi anaongea hilo neno. Wakati ninajiandaa, nilikuwa kwenye maombi, lakini nilienda mahali kufanya huduma huko hospitali huko. Bwana Yesu asaidie. Wakati najiandaa kuja kwenye maombi, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, sadaka ya maelekezo kwa ajili ya maombi ya mwezi kuanzia wa kwanza, huu mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30. Hii sadaka isiguswe. Kila ukisimama kwenye maombi, omba na sadaka. Huyu ni Roho Mtakatifu ndiye aliyenishika akanielekeza, akasema ndani ya maombi ya mwezi mzima iko vita. Yesu alipoenda siku 40 alienda kujaribiwa, alienda kwenye ligi. Sema alienda kwenye ligi.
Mrefu, unatakiwa cha kwanza uwe na maelekezo na mbingu. Sema amina. Kwa nini tunaweza tukaingia kwenye maombi tukapatana ya kwamba tutaomba maombi ya mwezi mzima, ghafla wakaja watu wawili, akaja mtu mmoja, wakaja watu watatu, hawana uamsho wa maombi? Ni kwa sababu ya kwamba hatujajua tunaenda kuombea nini. Haujamwambia Roho Mtakatifu, sasa ninaruhusu mapenzi yako ndani ya huu mwezi uliosema mwezi mzima ni wa maombi, naruhusu mapenzi yako yawe ndani yangu, na ninapoomba niongozwe na wewe. Kwa hiyo ukishamwambia Mungu namna hiyo, Mungu atakachokifanya atakupa nguvu. Sema atanipa nguvu. Atakupa nguvu ya kukuongoza. Hata kama una kazi namna gani, yule Roho Mtakatifu atakwenda kubalansi kazi zako. Ikifika saa 9 saa 10, wewe uko hewani na umebalansi kazi zako, umefanya imeenda vizuri, umefanya imeenda vizuri, umepanga imeenda vizuri, yaani kila kitu umekibalansi vizuri, kimekaa vizuri. Kwa hiyo kwa sababu gani? Una agano na Mungu.
Amina.
Sema kuweka agano na Mungu. Kwa nini tukiweka agano kuna mtu anaweza akavunja lile agano? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajamuelekeza.
Amina.
Roho Mtakatifu hajamruhusu afanye mapenzi anayoyataka.
Amen.
Hapa anasema kadhalika, Roho Mtakatifu hutusaidia. Kuna wakati tuna udhaifu, endelea kusoma.
Anasema kwa maana hatujui kuomba.
Hatujui kuomba ipasavyo, hatuombi sawasawa, hatuombi katika mapenzi yake. Ndio maana nimekuambia nguzo ya kwanza ni kumruhusu Roho Mtakatifu aombe kwenye mapenzi ya Mungu.
Amina.
Halo? Bado tuko pamoja?
Amina.
Bado tuko pamoja? Roho Mtakatifu aombe. Ehe, endelea.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua.
Roho hutuombea huku ndani. Mimi niliwaambia unaweza ukasafiri kutoka hapa kwenda Dar. Ndani ya yale mabasi kuna ma TV. Ma TV wanakuwekea miziki ya kidunia. Usipokuwa na Roho Mtakatifu ukamwambia Roho Mtakatifu fanya mapenzi yako, utatoka hapa Arusha kufika Dar umeshakuwa mtu wa duniani, kwa sababu miziki inayopigwa ni ya kidunia. Utaanza kucheza, utaanza na wewe kuimba zile nyimbo. Ghafla inabidi ufike kule uanze kuongozwa sala ya toba, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kwa kuona. Halo, imani inajengeka huko. Kwa hiyo lazima hata ukiingia kwenye basi mwambie Roho Mtakatifu, nimeingia kwenye hili basi, ni kweli nina watu wa kidunia, ni kweli kuna miziki ya kidunia, lakini Roho Mtakatifu, shika ufahamu wangu, shika mawazo yangu, shika na kinywa changu, na kuruhusu Roho Mtakatifu, fanya mapenzi yako ndani yangu.
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakachokifanya atakuongoza. Hata miziki ikipigwa kaongeza sauti, hautasikika.
Amen.
Ile miziki haitakuharibu ufahamu wako, ile miziki hautaisikia.
Amina. Amina.
Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu yuko anakusaidia kuomba.
Amen.
Hautaomba kwa kupaza sauti. Unajua kuna wengine mnakosea. Baba, katika jina la Yesu, raka. Ukiwa na watu wengi, Roho Mtakatifu yuko ndani huko anaomba. Anaomba, anaugua. Anasema mimi nawasaidia kuomba. Haombi kwa sauti, lakini ndani yake anaomba. Unafanya kazi. Hapa neno la kinabii nasema dumuni sana katika maombi. Haijaambiwa uache kufanya kazi. Unafanya kazi huku Roho Mtakatifu anaomba. Unafanya kazi, Roho Mtakatifu anaomba. Unafua, Roho Mtakatifu anaomba. Unapika, Roho Mtakatifu anaomba. Uko shuleni, Roho Mtakatifu anaomba. Usiseme wamesema tu tukae kanisani tuombe. No.
Amina.
Ndani yako kuwe na shauku. Ndani yako uwe usikie nguvu iko ndani inatembea. Isipotembea, jipinde, ingia chooni, hata kama bosi yuko pale, ingia chooni, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nisamehe, kuna mahali nimekosea, mbona sikusikii Roho Mtakatifu huku ndani unanisaidia kuomba? Na umesema unanisaidia udhaifu wangu. Inawezekana ni kweli hapa nina udhaifu, lakini Roho Mtakatifu ninakukaribisha, fanya mapenzi yako.
Amina.
Kwa nini leo unaweza ukawa umeokoka sana ukabadilishwa na Sema Bwana Yesu, jioni ya leo naomba huyu Roho Mtakatifu awe ndani yangu, afanye makao. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unisaidie kuomba katika jina la Yesu. Kwa nini tu saa nyingine tunaambiwa shika sadaka? Una mahitaji yako binafsi. Halo, ndani ya yale ili nini? Ukamatwe mizizi ya maombi, ukamatwe neema ya kupenda maombi. Kuna watu hawapendi maombi. Ukitangaza maombi ni umetangaza arabi. Mtu yuko radhi aombewe, yuko radhi akupe sadaka umwombee, lakini sio yeye asimame kwenye kusudi. Maombi ni gharama. Nimesemaje?
Maombi ni gharama.
Ni gharama. Maombi ni kujitoa, maombi ni kujiriziki. Kuna vita nyingine watumishi wa Mungu wanakutana nayo ni kwa sababu ya wale watu wanaowaombea. Angalia kama huyu wa kichaa wa juzi anaambiwa haruhusiwi kwenye familia kufanya kazi, eti anajifanya mwalimu. Wote wameharibiwa, wengine wanakunywa pombe, wengine bangi. Anasema tumemharibu, kaka yake alikuwa ameoa, hana mke tena. Sasa yeye anakuja hapa Arusha anajifanya ana kazi, tunataka kuua hiyo kazi. Na ni binti mdogo, miaka 21, Mungu amemsaidia, ni mwalimu, lakini angalia wamempiga kichaa. Na grupu lililopiga kichaa sio wa Arusha. Kuna vita unapambana nayo, wala sio ya Arusha, ni kule kwenye misingi ulikotoka, kule ulikozaliwa ndio wanakujua chimbuko. Bwana Yesu atusaidie. Kadhalika Roho Mtakatifu. Tumemaliza? Umemaliza. Sasa twende kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2. Anasemaje?
Dumuni sana katika kuomba.
Dumuni sana katika kuombewa, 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 kuomba.
Kuomba. Kuomba. Kuomba.
Dumuni sana. Nini maana ya kudumu? Endelevu. Ni kitu endelevu, ni kitu unakifanya kila wakati. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia usije ukachanganyikiwa, kwa sababu nasema tudumu, wewe unasema mimi sifanyi kazi, ngoja niendelee tu kuomba. No. Uko kwenye kazi lakini unaomba. Lakini ikifika saa 9 saa 10 tunakutana hapa. Na bahati nzuri nimesema maombi kama sio siku ya ibada kama hivi, tunaanza kuanzia saa 11 au saa 1.
Amen.
Tuna risai la kupeleka haja zetu kwa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asaidie. Tena itakiwa tukae kwenye maombi siku 50, tuone kama utaomba au utaomba.
Amen. Amina.
Na kuna wakati tukianza kuomba hapa na kila mmoja aombe, sio aombe, aombe.
Amina.
Unataka nini mama? Unasema unachokitaka. Okay, haya, anza maombi. Anza maombi. Unataka nini binti? Nataka sijui kupata kazi. Anza maombi. Unataka nini? Nataka kujenga. Anza maombi. Unataka nini? Nataka sijui kufungua supermarket. Anza maombi. Tunapeleka mbele za Bwana na kila mtu anazama.
Amina.
Biblia inasema, tumesoma pale, anasema Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba. Wote wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kadiri walivyojaliwa. Kwani kuomba tunajaliwa?
Amina.
Sema tunajaliwa na Mungu.
Tunajaliwa na Mungu.
Haleluya. Dumuni sana katika kuomba. Tukitoka kudumu anasema
Mkikesha katika kuomba.
kukesha. Ukikesha sio kwamba umepoteza.
Amina.
Ukitoa muda wa kuja kukesha sio umepoteza, umeongeza viwango vyako vya utumishi wako, umeongeza viwango vyako vya urokole.
Amen.
Leo tuna warokole hivi baridi, baridi, baridi. Kwa nini baridi inakaa kwako na hakuna moto? Ni kwa sababu kiwango chako cha maombi kimekuwa chini. Kiwango chako kimekuwa ni kiwango cha kujihurumia. Tumekuwa ni watu wa kulalamika. Hatuna kiwango cha kuperform katika maombi. Hatuna maombi ya kiwango. Yaani ukiomba dakika 2 unasema si mchungaji aseme amina. Yaani natakiwa tukianza saa hizi saa 12 tumalize saa 12 kesho asubuhi, kila mmoja anaondoka kwenda nyumbani. Kidogo kabisa umezungumza na Mungu na Mungu amekusikia.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mwambie jirani yako kiwango cha maombi.
Kiwango cha maombi.
Somo linasema hivi, maombi ni maandalizi ya ushindi. Maombi ni ya ushindi.
Maandalizi ya ushindi.
Huwezi kushinda kama huna maombi. Haki ya Mungu nakwambia. Mimi nimekutana na vita. Hey, nikikwambia vita yangu huwezi amini. Lakini unapokuwa kwenye maombi yanakuwekea maandalizi. Unataka baadaye uwe nani? Unataka baadaye uwe nani? Unataka uwe daktari, uwe injinia, unatakiwa uwe mchungaji, unatakiwa uwe nabii. Maandalizi, maombi yanakuandaa. Ni kama leo hii mwanamke ana ujauzito, alafu imefika miezi 9 hajafanya maandalizi, hajui yule mtoto atampokeaje, anaenda leba, hana vifaa. Kuna wakati tunahitaji maandalizi, na kile unachokiandaa kinaendaliwa na maombi. Luka 12:35 mpaka 40. Mungu atusaidie.
Luka 12.
Mstari wa 35 mpaka 40.
Neno la Bwana linasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Ndiyo.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana atakaporudi.
Wanaomngojea Bwana. Wangapi wanamngoja Bwana?
Amen.
Amina, nimesikia mtu mmoja. Wangapi wanamngoja Bwana? Wangapi wanamngoja Bwana? Wangapi wanasema hapa tumekuja kutembea, lakini yako majira ambayo tutakwenda kwa Baba. Na kama uko hapa sema amina. Mangojeo.
Amen.
Lazima tujiandae kama wana wa ufalme. Wana wa ufalme wa giza wanajiandaa, lakini wana wa ufalme wa Mungu hawajiandai. Kwa hiyo maombi yanatupa maandalizi ya kukutana na Baba.
Amina.
Kuna wakati tukitoka hapa tutaulizwa kule duniani tulifanya nini. Juzi nilikwambia tukienda kwa Baba atatuambia, hebu nipe matunda ulioniletea. Matunda ni kuvuna nafsi kuwaleta kwa Yesu. Anasema enendeni ulimwenguni mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo ukifika mbinguni wanakuuliza wanafunzi wako wapi? Anasema mimi mwenyewe nilikuwa sijui, mimi mwenyewe. Anakwambia kakae kule, kwa sababu nilikutuma matunda na hujaniletea matunda, bali umeniletea malalamiko. Na huku hakuna malalamiko, huku kuna watu waliotenda haki huko duniani wakaja na mbinguni wako kwenye haki.
Amina.
Halo, naongea na nafsi moja inayonielewa. Endelea kusoma.
Atakaporudi kutoka harusini,
Atakaporudi kutoka harusini,
ili atakapokuja na kubisha
ili atakapokuja na kubisha.
afunguliwe mlango. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani. Atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayo.
Mwenye nyumba angelijua ambayo saa atakuja. Nani anajua Yesu atarudi lini? Lazima tukae tayari.
Amina.
Wokovu wetu tukae na maandalizi.
Amina.
Hatujui ambayo siku Kwenye gesti, haujui utakuwa wapi, haujui. Lakini amesema kesheni, maana yake kuweni tayari katika kukesha na kuomba. Alo. Kwa hiyo mwezi wa 9 tumewekewa kuwa tayari. Kichwa cha somo kinasema maombi ni maandalizi ya ushindi. Ili tushinde lazima tuingie kwenye kusudi. Alo. Andika point hiyo, andika hivi. Moyo ukiandaliwa kwa neno na maombi, moyo ukiandaliwa kwa neno na maombi, unapokea ushindi wa mahitaji yako. Lakini ukitaka kukosea, kwa sababu moyo wako umeandaliwa na neno kwa maombi, ukitaka kukosea, Roho Mtakatifu anakurudisha kwenye laini. Ukitaka kukosea, Roho Mtakatifu anakurudisha kwenye mstari. Ukitaka kukosea, Roho Mtakatifu anakuambia pita hapa. Unajua jana nilikuwa nafungua, huyu amekuja ni kichaa, wengine wametoka Simanjiro. Unajua wanachoniambia? Sema mchungaji, sasa tukiokoka na sisi tunauza baa tutaishi. Nikamwambia mtu anaweza akaokoka miaka 10, lakini miaka ya uhakika ambaye ameokoka ni miaka hii miwili. Miaka 8 yote alikuwa kwenye maandalizi. Nisikudanganye, hautaokoka leo kama mtakatifu leo, yaani ukakamilishwa leo, hakuna. Na ni maandalizi ya mwanzo, lakini unapodumu katika kumtafuta Mungu, Mungu anakukamilisha. Anaweza akakukamilisha hata ndani ya miaka 5. Umeokoka leo, lakini wokovu kuja kukamilika ni miaka hii. Mimi nimekutana na mtu ameokoka miaka 20 kwenye wokovu, lakini anasema mwaka wa kusimama ni mwaka huu. Ndo ameondolewa takataka zote, ameondolewa kifungo. Yaani leo unaondolewa kimoja, kesho kimoja, mwaka kimoja, hivi kimoja kimoja, mwingine hauondolewi leo. Ndo maana penda sana mtu anayefunguliwa mara kwa mara, kwa sababu mtu yule anayefunguliwa mara kwa mara Mungu anampenda. Kuna mtu anasema huyu mbona afunguliwi jamani, hawa anatenda sana dhambi. No! Mungu anatutengeneza kila kuitwapo leo. Sema Bwana Yesu, naomba utengeneze maisha yangu, naomba utengeneze nafsi yangu, naomba utengeneze ufahamu wangu, matendo yangu, tabia zangu, mawazo yangu, nitengeneze Bwana Yesu, kwa maana umewekea mlango wa kusimama kwenye matengenezo na maandalizi katika jina la Yesu. Amen. Tufungue kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, na mwingine atafungua Zaburi 119 mstari wa 105. Neno linapokuwa kwa wingi ndani linaleta maisha ya ushindi. Anza usome Zaburi 119 mstari wa 105. Point hapo naandika, neno linapokuwa kwa wingi ndani linaleta maisha ya ushindi. Kumbuka nimekwambia lazima uwe na nguzo. Nguzo yako nini? Neno la Mungu ni nguzo. Kama hao wamesema wanakunywa damu kuimarisha uchawi wao, na wewe lazima uimarike katika neno ili lilete ushindi. Naomba nisomee kabla hujaandika. Zaburi
Zaburi ya 119 Neno la Bwana linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu.
mstari wa 105. Ehe. Neno lako ni taa. Kazi ya taa ni nini? Watumishi wa Mungu, kazi ya taa ni nini? Kukuwekea mwanga.
Kukuwekea nuru. Ndio maana kuna watu wanaotembea gizani. Ukitembea gizani, hata kama umeokoka, unajua hapa nimekosea. Halo, ukifanya dhambi yoyote unaingizwa kwenye giza, hata kama ulikuwa kwenye nuru, hapo hapo unahamishwa. Na hiyo ndio imewakosti wapendwa wengi. Anatenda dhambi, anaficha, anafikiri bado ana Mungu, kumbe ana mazoea ya Mungu. Kumbuka nilifundisha roho ya uvivu ni roho kamili. Ikitoka kwenye roho ya uvivu inaingia kwenye tabia, tabia inazaa mazoea. Sasa unakuta huyu ni mpendwa, ni muombaji, anaomba kweli, ni mzee wa kanisa kweli, lakini ametenda dhambi. Na anapotenda dhambi moja kwa moja anatolewa kwenye mwanga, kwenye nuru, analeta kwenye giza, kwa sababu umepelekwa kwa uhalali kwa dhambi uliyoitenda. Unatakiwa tena maombi mengine ya kutolewa kwenye giza kuleta kwenye nuru, na ni gharama, na lazima ujitambue. Sio kila mtu anajitambua. Ndio maana mtu aliyeokoka lazima achunge mawazo, achunge matendo, achunge kinywa. Alo, unatenda dhambi ndogo, unasema hii Mungu hajaiona. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Ukishatenda dhambi umetenda dhambi. Alo, anasema neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo unapotembea kwenye neno la Mungu kwa muda mwingi, unapolisoma, unapolitafakari, kitu cha kwanza kinachotokea unatembea kwenye nuru.
Amina. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Kwenye nuru. Hakuna anayechukia nuru, lakini wengi tunachukia giza. Halo, ndio maana umeme ukikatika kwako unahangaika sana. Unaweza ukaparamia hata meza imewekwa chakula hapo, ukamwaga chakula. Kwa sababu gani? Giza. Giza likiwa ndani ya mtu, hata hili somo nalokufundisha, kama giza liko ndani yako, utasikia giza linasema hivi, anatuhubiria nini? Sasa tuombee tu, anatuhubiria nini? Sasa tutamkie tu. Ngoja nikwambie, hakuna unabii nje ya neno la Mungu.
Haleluya. Amina.
Nimeona, umeona kupitia wapi? Ili uone ni pale umesoma neno la Mungu na umelitafakari na Mungu amekupa unabii wa huyu mtu.
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie kuelewa hii. Yaani nimeona. Mtu asomi neno, mtu afungi, mtu aombi, mtu akeshi, hana muda wa kukaa na Mungu, hana muda wa kukaa kwenye magoti ya Mungu. Yeye yuko kwenye mabaraza, anazunguka mara kwenye kahawa, mara kwenye pombe, mara kwenye vilabu, mara kwenye puru, anazunguka, anazunguka. Baadaye akija anakwambia nimeona, Mungu amenionyesha. Muongo. Hata shetani huwa anaonyesha.
Kabisa.
Hata miungu ya kwenu inaonyesha mizimu. Kwa hiyo lazima ujue ni roho gani inayokuonyesha, ni roho gani inayokupa kutambua. Asubuhi nilikuwa nafundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Akiwa ndani yako ataugua. Kuna kitu ukitaka kufanya, Roho Mtakatifu anaanza kulia, analia, analia. Ukisikia Roho Mtakatifu analia, mwenzangu badilika.
Amina.
Baada ya muda ataondoka na hutamuona. Nafundisha vitu vigumu, lakini Mungu akusaidie.
Haleluya.
Maombi ni hatua, ni kama unavyojifungua mtoto, hakui kwa siku moja. Kuna vitu unapaswa ujifunze, ujifunze, ujifunze. Kwa nini leo watu wanaomba wakifika katikati wanakata tamaa, wanaacha? Kwa nini leo mtu akiomba anafika katikati anaanza kulalamika? Kwa nini leo mtu akiomba, na maombi ni faida yako, lakini unafika kwenye katikati ya maombi unasema labda Mungu hayupo, mimi anisikii. Bado hujafika kwenye hiyo level.
Amina.
Chuchumilia.
Amen.
Ano? Chuchumilia. Hata unapofanya muamala, kuna wakati unakwambia subiri kwanza.
Amina.
Au ukiingia hizo hela zinaenda tu, zinaenda tu. Kuna wakati unakwambia subiri. Kuna muda wa kusubiri.
Amina.
Halo, maombi ni hatua.
Amen.
Endelea kusoma. Nataka nimalize.
Anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ndio.
Kianzia na 6. Kinywa yako nayo
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo point andika hivi, naomba uandike kwa sababu nilikwambia tutakuwa tunaomba huku tunafundishana. Tunaomba tunafundishana. Hakuna maombi pasipo kufundishana. Lazima tuweke mapatano. Tunaombea jambo gani? Na ili uombe lazima uweze. Tumesema lazima ukae na Roho Mtakatifu. Kitu kingine, kuomba ni shauku ya ndani. Halo. Kwa hiyo kuomba pia ni kusoma neno. Anasema neno likiwa kwa wingi ndani yako. Neno linapokuwa kwa wingi ndani yako linaleta maisha ya ushindi. Mambo ya kuzingatia, tuone kama tutaweza. Mambo ya kuzingatia chap chap ili tuweze kuomba. Mambo ya kuzingatia. Moyo unaandaliwa kumngoja Mungu. Moyo wako unaandaliwa ili umngoje Mungu. Hayo ni mambo ya kuzingatia. Unapoomba, usiseme mimi siombi niombewe. Omba. Amesema niite. Pengine anasema nikumbushe, tuojiane. Pengine anasema leta hoja. Kuna vitu unaweza ukamwambia mchungaji na kuna mambo huwezi kumwambia mchungaji. Ndio maana amesema leta hoja. Kuna hoja zako unapaswa kupelekea Mungu binafsi. Sema amina huko hapa. Haleluya. Haya ni mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia. Namba moja nimekwambia moyo unaandaliwa kumngoja Mungu. Namba mbili, anakuimarisha kiroho na kimwili. Namba tatu, Roho Mtakatifu anakupa habari zote. Sema habari zote. Rudia tena. Rudia tena. Habari zote. Anakupa. Roho Mtakatifu anakupa habari zote. Ndio maana nimeanza na Roho Mtakatifu. Ukiwa na huyu Roho Mtakatifu atakupa habari zote. Yaani hao mama wakati wanaingia, kuna habari inapewa kwa ajili yao. Habari zote. Hakupi robo robo, atakupa zote. Kwa sababu gani? Una msingi huku juu. Na msingi nimekwambia neno, wingi wa neno, wingi wa neno. Amen. Namba 4, kila wakati unakuwa mtu wa maombi. Kila wakati unakuwa ni mtu wa maombi. Unamngojea Bwana. Luka 12:35. Luka 12:35. Hii namba 4 usisahau. Nimesema kila wakati unakuwa mtu wa maombi. Kwa nini leo tunaweza tukaomba au tusiombe? Kuna mtu aliniuliza swali hivi akasema, mchungaji, mbona chakula kikija tunaomba, tukimaliza kula hatuombi? Wewe ungemjibuje? Mwanzoni ulikuwa na haja, umeshamaliza kula, haja imeisha. Kuna wakati tunaomba kwa sababu tuna shida. Shida ikiisha hatuombi. Na kati ya vitu vilinitesa jana, namfungua huyu mtu, anasema huyu dada alikuwa ni mtu wa maombi. Alikuwa anaomba sana, alikuwa anaenda kanisani sana, lakini alipopata kazi ya shule akaacha kuomba na akaacha kwenda kanisani. Nikamwambia ni lini alienda kanisani? Akasema wakati maombi kama kitu cha kawaida. Aro, kuna wakati tunasema mkesha inakuwa ngumu sana, lakini ukiwa ni mtu wa maombi, kitu cha kukesha ni kitu cha kawaida kwako. Hakuna atakayekwambia njoo ukeshe, hakuna atakayekwambia leo umeombi. Yaani itakuwa ni kawaida yako, manake ni mazoea yako, ni tabia yako. Alo.
Amen.
Namba 6, mambo ya kuzingatia. Lakini mimi sijui kichwa chako kina kompyuta, hamuandiki watumishi. Hawaandiki, mimi sinawaona. Binti yangu hapa hana daftari. Rafiki yangu hapa hana hata daftari.
Sasa kama uandiki utaenda kwenye YouTube. Umesikia? Ukiangalia YouTube huko ukafungua, kama Mungu amekujalia simu kubwa, utaingia pale uandike Nayoth Uponyaji, watakuletea ili somo. Umesikia mami wangu? Ufungue na uchukue daftari. Kwa nini mchungaji na diary? Halo? Hii inaandika, hii ni kumbukumbu. Kitabu cha kumbukumbu kwa nini kipo? Kinaandika mambo yaliyotokea. Halo? Huyu mtu anapata unabii anaandika. Anapata unabii anaandika. Huyu ni nabii alikuwa anapata message anaiandika. Kuna vitu vinapotea. Na hizi kutwa mara tatu. Kwa hiyo usipozingatia, kosa sio la mchungaji. Kosa sio la Mungu kwamba hajakubariki. Kosa ni la kwako ambao kuzingatia dozi. Na mtu anayemeza dawa pasipo kumaliza dozi huwa anakufa vibaya. Sasa kwa Mungu wetu tuna dozi. Haya ni mambo ya kuzingatia. Amen. Wangapi wanaanza kufunguka? Kuna mtu anaelewa baada ya kutoka hapa, akishapumzika ndio inaanza kurewind. Kuna mtu anaelewa akiwa hapa. Kuna mtu anaelewa akiwa nyumbani. Wakati anapika sasa hivi mchungaji alikuwa anafundisha nini? Mambo ya kuzingatia namba moja ilikuwa nini? Nikimaliza hapa nitauliza maswali. Si auandiki na kichwa chako ni kompyuta kinahifadhi, nitauliza maswali. Amen. Namba 6, amini kuwa maombi yana vita kubwa. Amini maombi yana vita kubwa. Mimi kuna vita napitiaga kwa sababu ya kuombea watu fulani na fulani. Kuna vita nilipitiaga sitasahau ya magonjwa. Nimeombea mtu wa moyo amepona, mimi nikadaka. Nikamwambia nini Mungu? Akasema uliombea mtu ambaye alikuwa na tatizo kubwa, na lile tatizo alitoa sadaka, na yeye umemwombea bila sadaka. Alitakiwa wakati unamwombea awe na sadaka ya kumfungua. Kwa hiyo nikamwambia Mungu nifanye nini? Akanambia hivi, andaa sadaka. Ndio maana huwa sifanyi kosa. Nikiingia kwenye maombi kama haya, nashika sadaka. Najua vita yako inaweza ikahamia kwangu. Kwa hiyo sadaka inaweka ulinzi, ni kama umeweka ngao namna hii. Wakitaka kurusha na kutana na sadaka. Sadaka ni chakula cha Mungu na ni heshima kwa Mungu. Tunapokuwa tunatoa sadaka, tunaonyesha heshima yetu kwa Mungu. Ndio maana Mungu alipotaka kujua ya kwamba Ibrahim anamheshimu, alimwambia nipe mtoto wangu wa pekee.
Amina.
Alipotaka kuona hawa watu wanamheshimu Habili na Kaini, aliwaambia kanitolee sadaka. Angalia Kaini anamwambia Kaini, ungetenda vema usingepata kibali. Maana yake unapofanya vizuri kwa Mungu unapata kibali kutoka kwa Mungu. Sema amina. Na kuvuruga unanielewa? Nauliza washirika, mnawavuruga au mnanielewa? Kama mnanielewa, Mungu awasaidie. Kwa hiyo hii namba 6, amini kuwa maombi yana vita kubwa, sio vita ndogo. Wewe ukiingia kwenye maombi unafikiri utakutana na vita? Haya, siku moja tunamwombea mtu alikuwa na mizigo, ile umemshika kwenye mabega, ile mizigo ilihama automatically ikaenda kwenye mabega ya mtumishi anayemwombea. Maana yake amemtwisha mizigo yake, yeye anatua mizigo, wewe unabeba mizigo yake. Kuna watu wana mizigo ya uharani. Huyu nilikuwa namwombea, anasema mama yake mzazi alienda kwa mganga akachukua jogoo mkubwa akampeleka kwa mganga, wakachinja ile jogoo, wakamwaga damu kwa yule binti, wakamwagia kichwani, alafu nyingine akanywa. Kwa hiyo anasema huyu tuna uhalali naye, tukimwangalia kwenye site mila zetu tunamuona aliyemtoa ni nani? Ni mama yake. No. Kwa hiyo maombi, unaposema naingia kwenye maombi, maombi yana vita. Usifikiri ukiingia kwenye maombi ndio umenyooka kama rula. Unaweza ukaingia kwenye haya maombi ya mwezi ukakutana na changamoto, lakini usiogope. Usiogope. Wewe uliyekaa kimya usiogope. Ingia kwenye maombi, acha uoga. Biblia inasema waoga watauona ufalme.
Kule kuzimu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hebu tuachie hapa. Mwambie jirani yako, tabia njema inaigwa na watu wengi, lakini tabia mbaya inaua tabia njema. Tusimame. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa Baba, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa Baba, ndiyo Bwana, ndiyo Baba, na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupenda, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Wangapi ni mara yao ya kwanza kuingia kanisani? Yaani ndio mara ya kwanza kabisa kuingia kanisani. Okay, mama pale, mwingine na yule pale. Oh, wow. Na mwingine. Okay. Huwa kuna neno liko hivi, tumeona hapa anasema mngojee Bwana, hatujui siku wala saa. Wangapi wako tayari kumpa Yesu maisha? Yaani wangapi yuko tayari kusema leo maisha yangu yote namkabidhi Yesu, na huyu Yesu niliyemkimbia wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie Yesu, wewe ni sababu. Haleluya, wewe ni sababu. Yendele bobo, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie Yesu, wewe ni sababu. Wengine wameondoka. Wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie Yesu, wewe ni sababu, umeniponya, wewe ni sababu, haleluya, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie Yesu, wewe ni sababu, mpaka leo wewe ni sababu, haleluya, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie Yesu, wewe ni sababu, umeniokoa, wewe ni sababu, haleluya, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Unanipenda,
Wewe ni sababu,
haleluya,
wewe ni sababu,
Yesu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Kama umeshafanya maamuzi, unaweza ukasogea hapa nikaomba na wewe zeni tukaingia kwenye maombi rasmi. Kama umefanya maamuzi, sogea mbele, usimwangalie jirani, wewe chukua hatua, wewe kama wewe. Biblia inasema watakuwa wawili, mmoja atabaki, mmoja atatwaliwa. Mimi siwezi kujua ni nani. Hata mimi kama mchungaji nikikosea, naweza.
Nikabaki. Kwa hiyo huwa ninataka toba binafsi. Karibu mbele kama uko tayari. Bado umesubiriwa, umesubiriwa. Hili ndio lango limefunguliwa. Ishinde.
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
Ishinde hiyo dhambi. Ishinde hiyo vita, ishinde hiyo vita. Ishinde hiyo vita. Ndio Bwana, ndio Bwana. Zezamai. Nimekwambia hata dhambi moja inaweza ikakupeleka kuzimu.
siku zote
Za maisha ya ndio natamani, natamani kufanana na huo wimbo Mungu alinipa kwenye mateso ni kufanana. Tamani kufanana na Yesu, tamani, tamani. Usimwonee aibu mwanadamu, usimwonee aibu mwanadamu. Siku zote za maisha ya ndio natamani, natamani kufanana na, ndio natamani kufanana na, siku zote, siku zote za maisha ya, ndio siku zote, siku zote za maisha ya. Kumbuka mimi ni nabii, kuna vitu Mungu ananiambia, kuna watu wanahitaji watengeneze ili Mungu aanze nao. Yaani napata shida, sijui nikwambieje. Kuna vitu unataka utengeneze ili Mungu aanze na wewe. Kuna vitu utajichelewesha kwa kitu kidogo sana. Mungu anataka aanze na wewe. Mungu anataka akutoe, Mungu anataka akuponye, Mungu anataka akubariki, Mungu anataka abadilishe historia ya maisha yako. Lakini kuna vitu unabidi uchukue maamuzi. Rudia maneno haya. Usije ukasema mchungaji hakunihubiria. Haujui siku wala saa. Haujui kutoka hapa itakuwaje. Hii sauti sio ya neti, hii ni sauti ya Mungu. Mungu kuna vitu anaona. Yaani kuna vitu vinampa shida. Kuna vitu vinampa shida. Kuna vitu vinampa shida. Na usije ukamfuata mchungaji ofisini, ni hapa hapa. Yuko hapa anatembea. Anataka tu uchukue hatua. Karabasotorobosaya. Nyanyua mikono yako. Mwambie Mungu, nipe neema. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kutengeneza maisha yangu binafsi na Mungu. Nipe neema ya maamuzi. Nipe neema ya maamuzi ndani yangu. Inawezekana huu mwezi wa 9, Bwana Yesu una kusudi na mimi, ndio maana ukaniinulia hata haya mafundisho ili niweze kuchukua maamuzi ya kwangu binafsi, kwa maana umesema maombi yanaleta maandalizi. Inawezekana.
Kuna Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, kuna siku moja tuko kwenye kongamano, kwenye mkutano mkubwa, mchungaji amehubiri, amehubiri, amehubiri sana. Alipomaliza akakaribisha watu kuokoka. Walitokea watoto wengi, alafu watu wazima hawakutoka. Unajua Roho Mtakatifu alishuka ti. Aliposhuka akahudumia wale watoto. Alipomaliza kuhudumia watoto akasema, hawa nimewasamehe na ni watoto wangu, ninawapenda na nimewakumbatia, nimewaweka kwenye kifua changu. Lakini huku kuna watu walikuwa wanajiuliza, twende ama tusiende? Wakati mtumishi anamaliza kuongoza na huu nabii umepita, walitoka watu kama 30. Walitoka watu kama 30. Tayari mtumishi alikuwa ameshapanda gari anaondoka. Hiyo picha ilituumiza sana. Imagine sana wakati ndio huu, lakini bado unajiuliza niende ama nisiende. Kuna wakati mtumishi akishatoka utatamani mtafute binafsi, na tayari atakuwa ni mtumishi, Mungu atakuwa ameshaondoka. Mungu akusaidie. Sijui ni unabii wa nani, lakini Mungu akusaidie kufanya maamuzi. Sema Bwana Yesu, nimeshika hii sadaka. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Sema Bwana Yesu, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unitetee. Leo ndo siku ya kwanza naanza maombi, pengine ndo siku ya kwanza ya kuingia hemani mwako. Bwana Yesu, naomba unisaidie. Najua sadaka ndiyo hatua ya mwanadamu kumwona Mungu. Bwana Yesu, nimeshika hii sadaka, naomba hii sadaka ikanitetee, ikanipiganie, ikanivushe kwenye maombi yangu nitakayoyaomba mwezi mzima. Naomba neema ya maombi ndani yangu. Ewe sadaka, shikilia maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Toa hiyo sadaka yako. Naomba wimbo wa kuabudu. Naomba hilo tatizo liondoke, hilo tatizo la magonjwa, la mikosi, la laana, la kutoomba. Nikiomba ninachoka. Roho Mtakatifu umesema katika Warumi 8:26, Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Roho Mtakatifu anatusaidia jinsi ya kuomba. Na mimi Roho Mtakatifu leo hii ninakukaribisha ndani yangu. Roho Mtakatifu ninakukaribisha ndani ya fikira zangu. Roho Mtakatifu ninakukaribisha ndani yangu. Fanya makao katika jina la Yesu. Sasa kama haujawahi kunena kwa lugha, utakuwa unasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ghafla utabadilishiwa, kuna maneno utaanza kuyaongea, hayo maneno utakuwa uyajui, na yale maneno ambayo utakuwa uyaelewi, yale maneno ndo yanaitwa Roho Mtakatifu. Yaani mbingu zinakuelewa, lakini jirani yako uliye naye hatakuelewa. Ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa anaugua sana. Pale ungemkaribisha Roho Mtakatifu, kama ungeokoka, ungekubali kumpokea Yesu, maana yake ungepokea kwa wepesi. Amen. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaomba kwa Roho Mtakatifu, atakupeleka kwenye mapenzi yake. Mimi sijui unataka nini jioni ya leo, lakini kuna vitu unavihitaji ambavyo viko kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo utakapokuwa unanena kwa lugha, utakuwa unaomba kwenye mapenzi yake. Na kama hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu, utashtukiwa ile nguvu inakujaa ndani yako. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe usiyesema amina, haleluya. Amen. Kwa hiyo nguvu ile itaingia ndani yako na itabadilisha ile changamoto ambayo ulikuwa unataka Mungu akufanyie. Kama ulikuwa unaumwa tumbo, utachukua tumbo limepona. Kama ulikuwa unasikia kama kwenye mikono inauma, utasikia ile mikono imeachia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunapokazana kuomba, utashangaa nguvu za ajabu zimepita na utarudi na ushuhuda mahali hapa. Amina. Haleluya. Sema Bwana Yesu, Roho Mtakatifu karibu ndani yangu ufanye makao. Roho Mtakatifu karibu ndani yangu ufanye makao. Rudia haraka haraka. Roho Mtakatifu karibu ndani yangu ufanye makao. Sema haraka haraka. Roho Mtakatifu karibu ndani yangu ufanye makao. Roho Mtakatifu karibu
Mungu ikajae